Nitoke huko ili nikueleweshe upate kuingia katika somo vizuri, maana hiyo video ni ndefu na sitaweza kuieleza yote kwa pamoja. Timotheo wa pili sura yake ya 3 na mstari wa 16. Baadaye msomaji wangu Godfrey Maombi ndio ataendelea kunisomea Timotheo wa pili sura yake ya 3 na mstari wa 16, Wakorintho wa kwanza sura 6 na mstari wake wa 17. Timotheo wa pili 3:16, Korinto wa kwanza 6:17. Karibu.
Nitasoma Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 16. Neno la Mungu linasema,
Linasema nini?
maandiko yote matakatifu yameandikwa kwa uongozi wa Mungu,
Maandiko yote matakatifu yameandikwa kwa uongozi wa nani? Wa Mungu, na yanafaa katika kufundisha ukweli, kuonya, kusahihisha makosa na kuwaongoza watu
na yanafaa katika kufundisha ukweli, kuonya, kusahihisha makosa na kuwaongoza watu waishi maisha adili.
waishi maisha adili. Rudia tena.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Maandiko yote matakatifu
Maandiko yote matakatifu,
yameandikwa kwa uongozi wa Mungu,
maandiko yote matakatifu yameandikwa kwa nini?
kwa uongozi wa Mungu,
Kwa uongozi wa Mungu, na yanafaa katika kufundisha ukweli, kuonya, kusahihisha makosa na kuongoza watu waishi maisha ya adili.
na yanafaa katika kufundisha ukweli, kuonya, kusahihisha makosa na kuwaongoza watu waishi maisha.
Wakorintho wa kwanza 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana mchawi akimwambia kwamba ili dawa hii ifanye kazi, toka nyumbani kwako mchana kati saa 6 peupe, vua nguo na uzunguke nyumba nzima na huku uko unaongea, na anafanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu tayari amejiunga katika ile roho ya giza ambayo ni roho ya kudanganya, ambayo ni roho ya mashetani, ambayo ni roho haina utu, roho haina aibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko humu wote. Wao tunaona aibu mbele hata daktari. Tuseme kwamba daktari anataka kututibu, akikwambia vua suruali utaivua kwa mbinde. Lakini mganga akikwambia vua suruali, vua sketi, unakuwa haraka. Kwa nini? Kwa sababu una roho moja na yeye, huna aibu tena. Uongo kweli? So wakati mwingine unasikia hata aibu ya kuvaa suruali mbele ya mume wako hata mbele ya mke wako. Akikwambia mbona unaniangalia? Wewe mwenyewe unajionea aibu, lakini kwa mganga mbona uone aibu? Maana tayari umejifunga roho moja na yeye, umejiunga pamoja na yeye. Shetani huwa hanaga aibu, mchawi huwa hanaga aibu, mchawi huwa hanaga huruma. Tayari ule utu, ile roho ya Mungu haimo ndani yake, ile roho ya Mungu imeshatoka. Kuna roho nyingine ambayo inayomuongoza, kuna roho nyingine ambayo inayoongea na yeye, lakini kila yeyote aliye na roho wa Mungu, aliyejiungana pamoja na Mungu, ndani yake lazima muwe utu, ndani yake lazima muwe aibu ya kutenda hata dhambi. Haleluya, haleluya! Ndio maana unaona makahaba na wale wanaojiuza barabarani huwa hawanaga aibu. Kwa nini? Maana tayari wamejifunga roho moja na shetani ambaye ndani yake hanaga aibu.
Kabisa.
Wewe ukimwona mtu ambaye amevaa ovyo kabisa, ovyo, wewe mwenyewe ndio unaona aibu, lakini yeye aliyevaa hana aibu. Haijawahi kukufikia siku moja unamuona mpaka wewe mwenyewe unaanza kujishika, unafikiri ni wewe. Au ukimwona yule suruali tayari unaanza kupandisha suruali yako mwenyewe. Huyu sapandisha suruali jamani, huyu sapandisha macho. Ndani yako tayari kuna kitu ambacho kinachokutambulisha. Ndani yako kuna kitu ambacho kinachoongea na wewe ya kwamba hiki kitu sio sawa, hiki kitu sio sahihi. Lakini yule mhusika, kwa sababu tayari ana roho moja na yule ambaye ni baba yake aliyejifunga pamoja na yeye, hana aibu ndani yake, anajisikia amani, anajisikia yuko huru. Lakini ulimwengu wa roho, yule aliye na nguvu za Mungu anaona kwamba huyu mtu anafanya mambo ya aibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa katika andiko hili ambayo anasema kila mwenye pumzi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu limefaa kwetu, na ndio maana Mungu akaamuru ya kwamba sisi tutoe zaka, na shetani siku zote huwa anakopi kutoa kwa Mungu ili achukue yeye. Kuna kitu nataka nikuambie mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ushindi wako unategemea upande upi ambao wewe upo. Ushindi wako, mafanikio yako yanategemea upande upi ambapo wewe upo, na inategemea pili na ule upande unajulikanaje na ule upande ulipo. Unanielewa mpendwa? Sijui kama bado umenielewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ushindi wako wewe, mafanikio yako wewe, mafanikio yangu mimi inategemea na upande ambapo wewe ulipo, upande wako ulipo. Na Mungu yule ambao unayemtumikia ni Mungu gani? Unamjuaje na yeye anakujuaje? Nataka tusome Wafalme ili unielewe. Unajua kuna maneno ya Wakristo ya kujifariji, lakini yale maneno anayojifariji, lakini inategemea upande upi ambao yeye alisimama, ili lile neno unalolitamka lifanane na wewe, lifanane na kile ambacho unachokiongea. Tusijifariji wakati upande wetu tuliopo, upande ambao sisi tunakaa hatujulikane hata.
Upande upi inategemea na upande uliosimama wewe. Karibu mtumishi wa Mungu tusomee.
Nitasoma Wafalme wa Pili sura ile ya 6 na mstari wa 16.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, Elisha akamjibu,
Linasema nini? Elisha akamjibu, usiogope, kwa sababu walio pamoja nasi
usiogope, kwa sababu walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao.
ni wengi kuliko walio wanani?
Amina. Pamoja nao maadui.
Maadui. Maana wale walikuwa upande mwingine na Elisha alikuwa upande. Sasa Elisha aliamini upande alionao yeye. Elisha alijiamini katika upande alionao na yule Mungu alionao aliye naye. Ndio maana alimwambia Gehazi hivi, usiogope, kwa sababu wale tulionao sisi ni wengi kuliko walionao wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko pamoja.
Amina.
Na moja kwa moja wewe na mimi lazima tujue kwamba upande ule tuliopo sisi tunatambulikaje, tunajulikanaje? Unajua kuna mtu anasema mimi ni mtoto wa fulani, lakini ndani ya ukoo haujulikani. Unajipendekeza. Tuko pamoja wapendwa.
Amina.
Unafanya nini? Unajipendekeza. Wewe ni ukoo kweli, wewe ni ukoo wa Ibrahim, wewe ni ukoo wa Ibrahim kweli, wewe Ibrahim ni baba yako wa imani kweli. Kama wewe kweli ni uzao wa Ibrahim, wewe kweli Ibrahim ni baba yako wa imani, unaishije na Ibrahim aliishije? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dunia hii ya leo wanapima damu, lakini sisi tunapima matendo yako na tabia zako, kama je zinalingana na yule baba ambaye uko unasema ni baba yako, yule ambaye unasema ya kwamba ni ukoo wako. Mimi ni Mkristo, niko katika ukoo wa Kristo, lakini je, tabia zako, je, mwenendo wako, maisha yako ni maisha ambayo inayoendana na lile jina ambalo unalojitia? Huyu Elisha akamwambia Gehazi, usiogope, maana yule tulionaye sisi ni mkubwa, ninamjua. Haleluya! Ushindi wako wewe unategemea upande ulioko wewe, unachukuliwaje, unajulikanaje?
Amina.
Na hii ndio imekuwa wimbo wetu. Sitaogopa, niliye naye mimi ni mkubwa kuliko walionao. Je, katika ule ufalme unajulikana? Unajua kuna watu hata hapa hawajui mahali ambapo walipo, hata serikali yako haikujue, mjumbe hakujui, sijui hata wapi haujulikani, kwa sababu hata mahali hauna kitambulisho chochote kinachokutambulisha wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana kwa Mungu tuna utambulisho. Ule utambulisho ndio huo unatutambulisha ya kwamba kweli sisi tumenunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Tumenunuliwa kwa thamani ya damu ya Yesu Kristo. Tuna utambulisho, tuna muhuri ambao tumewekwa, tuna muhuri ambao wewe na mimi tumewekwa, inakutambulisha kwa upande ambao ulipo.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amina.
Maana Elisha alimtoa wasiwasi Gehazi, akasema ninatambulika, ninajulikana, yule ninaye ni mkuu kuliko walionaye.
Amina.
Sasa wewe
Majukumu.
Na kuolewa ni nini?
Majukumu.
Ukristo ni nini? Ni kujikana. Unanielewa vizuri?
Amina.
Ukristo ni kufanya nini? Najua majukumu yale. Ukristo ni kujikana. Ukristo ni kufanya nini? Ni kufanya nini? Bwana, tuko ndani, tuko ndani.
Fanya kazi ya Mungu.
Ndio maana Yesu aliwaambia watu waliotaka kumfuata, akasema ukitaka kunifuata ujikane, chukua msalaba. Yesu alikuwa na mti hapo?
Hapana.
Yesu alikuwa na mbao?
Hapana.
Kwa nini alimwambia chukua msalaba ndio mfuate, ashikane? Maana nilisema ya kwamba katika kumfuata Yesu sio yale mama, katika kumfuata Yesu ni kushikana, kuacha pombe ni kushikana, kuacha uzinzi ni kushikana, kuacha waganga ni kushikana, kuacha utapeli ni kushikana. Ni msalaba, sio mchezo.
Amen, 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 amen.
Nafikiri ni mchezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana unaona nyama inapita lakini umefungwa mdomo wa kula. Tayari umefungwa. Na hii ndio Paulo anasema kwamba nimefungwa na Bwana, mimi ni mfungwa wa Bwana. Sasa Paulo hawakumwekea minyororo kusema kwamba amefungwa. Kuna vitu ambavyo Paulo alistahili kuvifanya, lakini kwa sababu amefungwa na Bwana hawezi kuvifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama walikuambia Ukristo ni lele mama, na ndio maana imekuwa shida, watu wametukanwa wote kwa ajili yako. Unajua familia inaweza ikatukana kwa ajili ya mtu mmoja.
Ndio.
Wewe mambo yako inasababisha hata baba yako anatukanwa, hata familia yako inatukanwa. Huyu mtoto jamani, ana tabia za ajabu, hii sio familia kabisa. Huyu baba aliyemzaa naye ni wa ovyo, lakini ukimwangalia yule baba sio wa ovyo, lakini mbegu aliyoipanda ndio inamtukanisha. Sasa sisi ndivyo tunamdharaulisha Mungu, tunamtukanisha Mungu kupitia tabia zetu na mambo tunayofanya, kwa sababu hatuyasome maandiko, na maandiko tunapoyasoma tunasoma kama vile gazeti. Haleluya!
Amina.
Ndio maana mtu anasema kwamba mimi nikitoa zaka nafaidisha nani? Nafaidisha mchungaji. Huyu anasoma Biblia kama gazeti na yuko upande wa pili. Ushindi wako na ushindi wangu mimi unategemea na upande uliosimama wewe na Mungu uliyesimama naye. Nirudie tena, ushindi wako, ushindi wako, ushindi wako, ushindi wangu utategemea na upande ambao wewe umesimama. Umesimama kwa upande gani na umesimama na Mungu gani?
Amina.
Hatua ya pili utakayoifanya ni kupita mbele madhabahuni pa Bwana, upige magoti, tuiondoe ile sumu ndani yako, tuiondoe ile sumu ndani yako na tukuweke upande wa Mungu, ili uwe upande wa Mungu, maadui wako wajapo, Bwana apate kukutetea. Karibu. Nisaidie. Piga magoti. Nisaidie. Nisaidie. Piga magoti mahali ulipo. Nisaidie. Peke yangu sitaweza. Baba unisaidie. Peke yangu sitaweza. Baba unisaidie.
Marcel, omba, weka mkono wako juu. Nataka uombe, ndio maana nimekuambia shika maiki. Omba. Haya ni maelekezo Mungu alinipa. Tusimame watumishi wa Mungu, tuombe hii sumu, hii laana itoke ndani ya watumishi wa Mungu, ndani ya watoto wa Mungu, ili wapokee hizi baraka ambazo Mungu ameahidi kwenye kanisa hili la Nairobi. Hizi baraka ambazo Mungu ameahidi kwa uzao wa Ibrahimu. Omba kwa mzigo, omba katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza mtumishi wa Mungu, katika kuasi Mungu anaashiria magonjwa, Mungu anaashiria mambo kadha wa kadha. Mwambie Bwana, katika jambo ambalo watoto wako walifanya, yawezekana kuna magonjwa yamewaingia, yawezekana kuna laana imewaingia. Mungu ifute kuanzia leo, magonjwa yote uyafute, sumu yote uifute, wapokee uponyaji kutoka kwako. Omba katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, tunaweka ulinzi kwa ajili yao, tunaombea ulinzi kuanzia leo, adui asipate tena nafasi ya kuwashambulia. Omba ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya taifa lako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya uponyaji kwa ajili ya watu wako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mabadiliko kwa ajili ya watu wako. Bwana, wametambua ya kwamba wewe ndiye Mungu unayetenda, na uliniambia nifanye kitu hiki kwa ajili ya watu wako, ili